Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Aljua Talent. Ni wakati na wasaa mwingine tena, siku ya Aprili 29, Alhamisi pendo, Alhamisi safi, ambayo tunaenda kuletea habari mbalimbali zilizojiri katika upande wa magazeti. Kama umeamshwa salama, umeamka salama kabisa, unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Kwa hiyo habari zilizotufikia katika upande wa magazeti hii leo itakuwa ni kama ifuatavyo. Magazeti yote hapa tunayo. Tunaanza na gazeti mahususi kwa ajili ya michezo la Mwana Sport. Anakuambia hivi, msimtingishe Jabi, msimtingishe Nabi ana jambo zito, msimtingishe Nabi ana jambo zito. Mzuka mpya waibuka kambini, Ninja aliamsha upya Prison, kazi wanayo, Prison kazi wanayo. Kesho Ijumaa Azam Sports Federation Cup, Tanzania Prisons dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa Nelson Mandela saa 10 kamili jioni. Hiyo ni katika ya habari ya kwanza kabisa. Habari nyingine nasema hivi, kwa Morrison sasa zege halilali. Kwa Morrison sasa zege halilali. Mshambuliaji huyu matata anakuambia kweli kweli, anaifungia Simba, ameifungia Simba mabao matatu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa. Mabao makali Simba Yanga Azam hapo, mabao makali Simba Yanga Azam hapo ameweka. Kane mchezaji bora London, Kane mchezaji bora London hapo sasa. Gazeti habari nyingine inakwambia hivi, Gomez apiga mkwara, asisitiza haachi kitu, Boko Shabalala fresh tu, Boko Shabalala fresh tu. Jumamosi Azam Sports Federation Cup ni kesho kutwa, Simba na Kagera Sugar saa 1 usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Gazeti la Mwanasport kwa upande wa mbele hapo tena nakwambia Manchester United dhidi ya Roma, hiyo ni Europa League. Manchester United dhidi ya Roma saa 4 kamili siku leo, uwanja Old Trafford. Gazeti la Mwanasport upande wa nyuma lenyewe lina taarifa kama zifuatavyo. Nasema hivi, haiuzwi, haiuzwi. Stan Kroenke afunga mjadala kuhusu Arsenal. Stan Kroenke afunga mjadala kuhusu Arsenal. Ameweka takwimu hapo 13 miaka ambayo Kroenke anamiliki Arsenal, 22 miaka ambayo Arsene Wenger aliinoa. Europa League mabao iko huku. Europa League mabao mambo ipo huku. Europa League mambo ipo huku. Hapa gazeti la Mwanasport upande wa nyuma lina taarifa za namna hiyo. Na achana gazeti hilo Mwanasport, naingia gazeti lingine Mwananchi katika upande wa michezo. Ni vurugu vita ya kubaki ligi kuu, ni vurugu vita ya kubaki ligi kuu, wameweka na msimamo hapo. Tuchel bado tuna kazi kuitoa Real Madrid. Tuchel bado tuna kazi kuitoa Real Madrid hapo. Hence finali Europa League wanakuambia hivi Manchester United alafu na hiyo hapo Villarreal hapo. Manchester United na AS Roma, Villarreal na hiyo Arsenal. Yes. Haya, hilo ni gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo. Na gazeti hilo Habari Leo katika upande wa michezo, Simba yaipigia hesabu Kagera, Simba yaipigia hesabu Kagera, Mayanga aichimba mkwala Yanga, Mayanga aichimba mkwala Yanga, Mbeya City yaiua JKT Tanzania bao 6-1, kiliumana huko Sokoine bao 6-1. Shabalala Boko wasaini Simba, Shabalala Boko wasaini Simba, TTB wayataka wasanii kulipa gharama, TTB wataka wasanii kulipa gharama. Gazeti la Habari Leo lina taarifa za namna hiyo. Na chana na gazeti hilo Nipashe katika upande wa michezo, Tuisila fiti kuibeba Prison kwa Yanga, kuibeba Yanga kwa Prison. Tuisila fiti kuibeba Yanga kwa Prison. Messi aandaliwa ofa nono isiyopingika PSG. Messi aandaliwa ofa nono isiyopingika PSG. Hapo pasua hapo mchezaji, habari picha, kuna mchezaji wa klabu ya soka Simba Miquissone na Paul Ngalema hapo, wakimenyana kwa kweli. Miquissone anaonekana akiwachambua chambua hapo, anakuambia hivi pasua. Gomez ahesabu bingwa Simba. Kujitoa na morali wa wachezaji kuwazidi kumpa jeuri, huku akieleza sasa wanahitaji. Gazeti la Nipashe lina taarifa zaidi. Na chana gazeti hilo Majira katika upande wa michezo, deal done, Shabalala Boko wajifunga Simba, Shabalala Boko wajifunga Simba. Gomez achekelea rekodi ya kibabe VPL. Morrison fresh Mei 8, Morrison Fresh Mei 8, manake akawiagi inapokaribia mechi analambwa kadi, ndio maana nakwambia hivi sasa fresh Mei 8. Na achana na habari hii, nakuja habari nyingine. Prison watamba kuwatibulia Yanga FA. Prison watamba kuwatibulia Yanga FA. Gekul ataka Basata wasajili wasanii. Ataka Basata wasajili wasanii. Gazeti la Majira linatupa taarifa zaidi. Uhuru, gazeti la Uhuru katika upande wa michezo, Simba kifua mbele ya Iwinda Yanga, Simba kifua mbele ya Iwinda Yanga. Habari picha Mohamed Hussein akipiga picha ya Gomez da Rosa baada ya kuongeza mkataba. Mtifuano wa wachezaji gofu wa kulipwa leo hapo sasa tunakula taarifa zaidi. Bonanza Martha Mwaipaja kuipamba kurumo ya sifa hapo sasa. Kesi ya Idris Sultani bado hapo hapo kwamba 1-1 idadi ya mabao iliyofungana Simba Yanga katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wa michezo. Na chana na gazeti hilo na kuja kushika gazeti la mwisho katika upande wa michezo, gazeti la Jamvi la Habari. Mfumo wa mabadiliko Yanga waingia hatua nyingine. Mfumo wa mabadiliko Yanga waingia hatua nyingine. Simba waitumia salamu Yanga kuhusu ubingwa. Simba waitumia Yanga salamu kuhusu ubingwa. Hapo sasa Mayweather kuzipiga na Logan Paul. Hapo sasa wazee wa vitasa hao. Benzema afikisha mabao 17 UEFA. Zidane matumaini kibao. Hapo sasa kinaumana. Hapo bodi ya filamu yatakiwa kupeleka filamu TBC. Bodi ya filamu yatakiwa kupeleka filamu TBC. Hiyo ndio ilikuwa gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo kwa siku hii ya leo, siku pendwa kabisa, Aprili 29. Na kikubwa zaidi kilichozungumziwa ni kuhusu masuala ya kimkataba, ambapo mshambuliaji wa klabu ya soka Simba John Raphael Bocco pamoja na beki ambaye nahodha msaidizi bwana Mohamed Hussein Zimbwe Junior hapo jana aliongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba, huku salamu zikitumwa kwa Kagera siku ya Jumamosi na Yanga siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo hizo ndio taarifa kubwa ambazo zimetufikia katika upande wa michezo. Usisahau kesho tarehe 30 ndio siku ya draw ya robo finali kujua Simba atacheza na nani. Tutajua watasemaje, ila nasema thanks for